Alhamdulillahi al-malik al-ma'bud alladhi khada'a lahu kullu shay'in bisujud, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah shahadatan adkhiruha liyawm al-maw'ud, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sahibul maqam al-mahmud, فصلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه عدد كل معدوم وموجود. أما بعد، فيا عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia tukawa katika ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Khutba yetu ya leo itakuwa ikizungumzia, tupo katika mwezi uliokuwa mtukufu Muharram, lakini vile vile tuna siku ambayo kwamba inayotukabil iko mbele yetu, siku yenye baraka, siku tukufu, siku adhim kwa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambayo ni siku ambayo kwamba ya Ashura. Ukizungumza siku ya Ashura katika mwaka al-Hijriya, mwaka wetu wa Kiislamu, ni siku ambayo kwamba imebarikiwa, ni siku ambayo kwamba mtu anajiongeza kiibada na kitaa, siku ambayo kwamba ya 10 katika mwezi mtukufu huu wa Muharram. Ni khutba ambayo itakayozungumzia baadhi ya matokeo au baadhi ya yale ambayo kwamba Mwenyezi Mungu aliwaneemeshea na aliyowakirimu na aliyowaboresha na aliyowapa waja wake, hasatan ni mitume sallallahu wasallam wa baraka ala nabina wa alaihim afdalu salati wa tamu taslim. Ni mengi yametokea katika siku ya Ashura, na ndio maana ikawa ni siku ambayo kwamba tukufu. Lakini tutazungumzia baadhi kama manne tu ambayo kwamba yatakayotufanya kutuhamasisha, kutunyanyua, kutupa himma tukajua ubora wa hii siku. Ama matokeo mengi, ama kujua watu wanajua bila shaka, lakini lazima tuyafanyie kazi yale ambayo yanayotakiwa. Ashura, Ashura mpaka Ashura nyingine. Ikikosa Ashura hii basi mwakani. Tunapokumbushana maana yake tuyafanyie kazi yanayotakiwa kuyafanya siku ile. Nabiyuna Adam, baba wa mitume, baba yetu Nabii Adam ala nabina wa alayhi afdalu salati wa tamu taslim, toba yake kukubaliwa ilikuwa siku ya Ashura. Ndani ya siku ya Ashura Mwenyezi Mungu ndo alimkubalia toba Nabii Adam. Angalia katika Maalimu Tanzil, fasiri ya bwana mkubwa Imam al-Baghawi. Siku ya Ashura ndiyo aliyokubaliwa toba Nabii Adam. Fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin fataba alayhi innahu huwa at-tawwabur rahim. Nabii Adam alipokea maneno ya ilham kutoka kwa Allah. Fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin, yale maneno yalikuja kwa njia ya ilham na wahai. Mwenyezi Mungu alimpa kiumbe chake mtume wake Nabii Adam ayatamke akayafahamu kwa njia ya ilham. Fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin fataba alayhi, akaomba toba, Mwenyezi Mungu akamkubalia toba. Sifa ya Mungu innahu huwa tawwabur rahim, hakika Mwenyezi Mungu anakubali toba sana tena na huruma sana. Maneno gani? Rabbana dhalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ndio maneno yenyewe aliyosema baba yetu Adam. E Mola wetu mlezi, dhalamna anfusana, tumezidhulumu nafsi zetu kwa kufanya maovu. Maneno haya anayasema baba yetu Adam. Wa in lam taghfir lana wa tarhamna, kama haukutusamehe haujatuonea huruma, lanakunanna minal khasirin, bila shaka uhakika wallahi tutakuwa tumepata hasara. Anayesema maneno ni Nabii Adam. Nabii Adam ni mtume. Nabii Adam ni katika wale ambao kwamba mitume maasumin, aliteleza tu hadith wala haraj, lakini kuteleza ilikuwa Mwenyezi Mungu ni sababu ya kumtoa katika ulimwengu wa juu kumleta ulimwengu wa chini. Ni alikuwa sababu Mwenyezi Mungu ameitaka, lakini anasema rabbana dhalamna anfusana, tumezidhulumu nafsi zetu. Nabii Adam amedhulumu nafsi yake kama yeye ni mtume kwa kosa moja, ukiacha hayo mengine tusiyoyajua, lakini sisi tunalijua kosa alilofanya yeye kupitia kwa mama yetu Hawa kula ule mti wa matunda aliokatazwa asile ndani ya pepo. Dhalamna anfusana. Zama zetu sio zama zetu, na zama zinazoendelea na zama zitakazokuja.
Tunazidhulumu nafsi zetu mara ngapi? Kwa maana tukirudi pale pale siku ya Ashura, madhambi aliyofanya Nabii Adam baba yetu alikubaliwa toba siku ile. Sisi kwa nini tusizinduke? Sisi kwa nini tusifahamu? Sisi kwa nini tusitanabah? Sisi kwa nini tusiamke tukajua kumbe siku ambayo kwamba ya Ashura baba yetu Adam alikubaliwa toba, na ndo alisema rabbana dhalamna anfusana, tumezidhulumu nafsi zetu. Sijui nani ambaye haidhulumu nafsi yake kwa asri na zama zetu. Sijui nani ambaye kwamba hamkeri Mungu wake kwa wakati wetu. Sijui nani ambaye kwamba amuudhi Allah subhanahu wa ta'ala. Ni vigumu, inawezekana neema Allah, neema ya Mwenyezi Mungu kwa waja wake, baadhi ya waja, lakini 100% bila shaka tunayafanya madhambi, tunamkosea Mungu. Rabbana dhalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna. Na hakuna kitu kibaya kama kumaasi Mwenyezi Mungu. Hakuna kitu kibaya kama mtu kuidhulumu nafsi. Tena kuidhulumu nafsi inawezekana muda mwingine ukawa hujui kama unaidhulumu nafsi, lakini nafsi yako unaidhulumu. Ina maana unaweza muda mwingine ukawa unafanya matendo, yale matendo yakakupelekea we nafsi yako unaidhulumu. Nafsi inapoidhulumu maana yake ndio inakuwa na kutu, inachakaa, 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 mwisho wake ndio inakuwa nyeusi kama chuma. Bal rana kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Yaliyosababisha kwenye nafsi zao, kwenye nyoyo zao kuota kutu, madhambi wanayofanya. Na madhambi yanafanywa na nini? Ibilisi au nafsi au jawarih, viungo vya mtu. Lakini kiongozi ni nafsi. Kiongozi nafsi. Kiongozi ni nafsi. Kwa sababu nafsi ndio yupo, hakutoki. Yupo kati kati ya mwili wako. Ukumbavu, ukumbavu yupo kati. Anakuamrisha fanya hili, fanya hili, fanya hili. Inawezekana ukawa unafanya jambo unashindwa kufahamu kama mimi nafanya dhambi. Tena haswa kwa wakati wetu. Yaani dhambi imekuwa jambo la kawaida. Ya dhambi limekuwa jambo ambalo kwamba yani inawezekana kitu kikawa ni dhambi lakini wewe ukaona kama sio dhambi. Lakini ni dhambi kwa sababu lile jambo lishaenea, limekuwa kawaida kwa awamu, kwa watu wa kawaida. Inawezekana kwa watu ambao kwamba wanaojiita wacha Mungu, inawezekana kwa yani kutokana na mazoea tu basi. Mtu mmoja siku moja alikuwa mtu amepeleka posa kwake, anataka kumuoa mwanawe, na hii ipo mara nyingi. Mwanawe anataka olewe. Yule mtu siku amekuja mle ndani, hata posa bado haijapelekwa, lakini anataka kwenda kumuoa, kapeleka ujumbe, nataka nilete posa. Yule mtu kaja mpaka pale ndani. Huyu baba mtu huyu ambaye kwamba mtarajiwa mke wake ndio mwanawe ataolewa, mkwe mtarajiwa, anamwambia yule bwana harusi mtarajiwa, hajapeleka posa wala hajamuoa, binti yangu njoo, anamwita mwanawe, njoo mwanangu, njoo, mwenzako ameshakuja, yupo nje hapa, toka nendeni mkatembee, mkaenjoy, mkarelax. Imetoka wapi? Imetoka wapi? Sasa chukulia mfano kitu kama hiki kinajirudia mara ngapi? Kwani huyu kashakuwa wake? Wewe unawapa ruhusa wapeane mikono, wewe unawapa ruhusa waende bichi, wewe unawapa ruhusa watoke waende sehemu wakafurahi wakale. Rabbana dhalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Chukulia mfano wa madhambi kama haya. Mtu mmoja katika al-arifuna billah alikuwa anaswali, katika wale wanaomjua Mungu, wacha Mungu. Alipokuwa anaswali, fakana yusalli biitmami rukui wasujudi wal khushu'i, fakana wahidun minan nasi yanzuru ilayhi, yani bi'aini al-ujub wala bi'aini al-ujub, yani anamwangalia hakadha biitmami ruku'ihi wa sujudihi wa khushu'ihi. Falamma faragha min salatihi aqbala ilayhi wa qala ya hadha la yaghurrannaka tulu qiyami wala sujudi fa inna iblisa abada Allaha 80,000 sana wama afadahu dhalik. Aliogopa nisije nikaidhulumu nafsi yangu. Mpaka kwenye ibada wanajichunga. Alikuwa na swali vizuri kwa khushu'u, kwa utulivu, kwa unyenyekevu. Alipokuwa na swali, kumbe kuna mtu anamwangalia, yani yule mtu amenogewa na swala yake, anaswali vizuri. Alipomaliza kuswali akaenda akamwambia, sikia, wala sikudanganye swala yangu, nisije mimi nikawa nina swali kumbe ninajiona nimevutiwa na wewe, kuna vitu nikaongeza khushu, nikaongeza utulivu, nikaongeza kwenye swala kwa sababu wewe unaniangalia. Akamwambia, sikia, wala usibabaike na swala yangu. Ibilisi alimwabudu Mwenyezi Mungu mpaka akaitwa Abu Sujudi katika ulimwengu wa juu. Hakuna sehemu yote isipokuwa aliweka babake la uso, isipokuwa aliweka bapa lake la uso. Lakini siku ya siku kawaje? Dhalili, kawaduni. La yaghurrannaka tulu qiyami wala sujudi. Ibilisi alimwabudu Mwenyezi Mungu miaka 1080 anamwabudu Mungu, lakini leo yuko hapa chini, yupo dhalili kabisa. Nafsi zao walikuwa wanacheza na nafsi zao. Hizi ni vitu ambavyo kwamba vya ndani ndani. Kuna vitu vile ambavyo kwamba vya wazi. Siku ya Ashura baba yetu Adam alikubaliwa toba. Kuna mangapi tuliyafanya? Kuna mangapi tuliyatenda?
Kuna mangapi tuliyanena? Leo inawezekana baadhi ya Muislamu au baadhi ya Waislamu hiyo Ashura inapita hivi hivi, yani sio kufunga, waliyadhu billah, hata kujua kama kuna kitu kinaitwa Ashura hajui. Huyu yuko wapi huyu? Yani hata kusema kwamba kuna kitu kinaitwa Ashura hajui. Muda gani huyo atakaa mimi nijikurubishe kwa Mungu wangu? Muda gani huyo atakaa mimi niseme kwamba niwe karibu na Mungu wangu? Muda gani huyo atakaa aseme kwamba mimi nipendekeze kwa Mungu wangu? Ni katika miongoni mwa mambo ambayo kwamba yametufanya na yamezagaa katika ulimwengu, katika ardhi, mpaka vitu ambavyo kwamba vya ibada tumekuwa tunavisahau, tunavipuuza, mpaka mambo ambayo kwamba yasiyokuwa ya ibada, nikimaanisha mambo ya maasi, mambo ya maovu, yamekuwa ni mambo ambayo kwamba ya kawaida kabisa. Dhalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Mwenyezi Mungu ajalie nafsi zetu atuzindue, maana kuzinduka kwa nafsi ndio mtu unazinduka. Kama nafsi haijazinduka uko chini pale pale. Yatapita masiku Ashura na mengineyo yatapita, Arafa, vitu gani vitapita, lakini mtu yuko pale pale. Tumezidhulumu nafsi zetu. Al-Hasan al-Basri na maneno yake anasema hivi, inna ar-rajula la yata'allaqu bir-rajuli yawm al-qiyamah fayaqulu baini wa bainaka Allah, fayaqulu ma a'rifuka, fayaqulu ma ta'rifuni, ana a'rifuka, anta akhadhta khaytan min thawbi, anta akhadhta ha'itan, anta akhadhta lubnatan min ha'it. Vitu vingapi kama hivi vidogo vidogo tunavyovifanya? Mtu atamng'ang'ania mtu siku ya Kiyama, baini wa bainaka Allah, we mimi na wewe shahidi Mungu. Sikuachi, mimi na wewe shahidi Mungu. Yule mtu mimi sikujui wewe. Unijui mimi nakujua. Maarifu, anambia mimi ninakujua wewe. Tulipokuwa kule duniani ulichukua kitu changu wewe, ulichukua tofali la ukuta wangu, lubnatan min hait. Kuna tofali niliweka nataka nitengeneze ukuta wangu wa bostani au kwenye shamba langu nataka nizungushie, wewe ulichukua, utanilipa. Anta akhadhta lubnatan min hait, anta akhadhta khaytan min thawb, ulichukua uzi wangu, nilikuwa na nguo yangu, uzi ulichukua wewe, uzi ulichukua. Atakuja atakung'ang'ania baini wa bainaka Allah. Hakuna dola, hakuna shilingi, hakuna riali, hakuna pound. Matendo yako mema ndio atakayochukua yeye, kwa sababu tulidhulumu nafsi. Kitu chochote utakachokifanya cha dhulma, dhulmatun nafsi. Leo Nabii Adam analia, anagaragara, anapiga makelele. Baada ya miaka 40 ndio toba yake inakubaliwa. Baada ya miaka 40, baada ya kuporomoshwa, akaangukia alipoangukia, akaja akakubaliwa toba yake na Mwenyezi Mungu siku ya Ashura. Hii ni katika moja ya matukio yaliyotokea katika siku ya Ashura. Ni siku ambayo kwamba kubwa, ni siku ambayo kwamba adhimu, na ndo siku ambayo kwamba katika miongoni mwa matukio Mwenyezi Mungu aliokoa safina ya Nabii Nuh ala nabina wa alayhi afdalu salatu wa tammu taslim, lile jahazi. Walaqad arsalna nuhan ila qaumihi falabitha fihim alf sanatin illa 50 am. Mungu anasema tulimpeleka Nabii Nuh kwa watu wake, akawalingania, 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 akakaa miaka 950. Bado miaka 50 afikisha 1000, illa 50 am. Fa akhadhahum at-tufan wa hum dhalimun. Tsunami likaja likawachukua wao wakiwa dhalimun, wamezidhulumu nafsi zao, na wao wenyewe wamejidhulumu kwa kufanya maovu. Siku hii ya Ashura ndiyo siku ambayo kwamba Mwenyezi Mungu aliwaokoa watu wa Nabii Nuh, wengine wakaangamia. Waliomkubali Nabii Nuh, wama amana mahu illa qalil, wale waliomwamini Nabii Nuh ndio waliokoka. Imamu Suyuti amesema wama amana mahu illa qalil, hawakumwamini isipokuwa wadogo tu. Akasema waliomwamini umma miaka 950 anawaita watu katika Uislamu, yani karne 9 na hizo na nusu, lakini watu wangapi? Imamu Suyuti akasema watu 80. Watu 80. Mistari mingapi? Miwili sio mitatu kwa msikiti wetu. Imamu Suyuti akasema watu 80 waliomwamini miaka yote anafanya dawa, lakini hajatosha, hajakinai wala hajakata tamaa. Wama amana mahu illa qalil, waliomwamini watu wachache kabisa. Kuonesha kwamba umri tunautumia, lakini tuutumie kwa kheri. Lakini umri huo wote alioishi sawa sawa kama vile Nabii Nuh kaingia mlango ule akatokea mlango huu, miaka yote 950. Je, miaka yetu sisi, umri wetu sisi 60, 63, kitu gani cha kujiandaa na Mwenyezi Mungu? Lakini inawezekana kwa yale aliyotupa Mungu hiyo miaka midogo, na ndio ilivyo, tumekirimiwa na tumepewa tunu na ummati Muhammad na Mwenyezi Mungu. Yaani vitu vidogo unavifanya vinawashinda wale waliopita, hata kama wao pengine walikuwa navyo, lakini Mwenyezi Mungu anaviongezea.
Kama hiyo Ashura, kama hii miezi mitukufu. Wama amana mahu illa qalil, waliomwamini ni watu ambao kwamba wachache kidogo kabisa. Nabii Nuh yote yale aliyofanya, lakini ndo kadari ya Mungu, haipingwi kadari ya Mungu. Mungu ndo alitaka hivyo, na haitakiwi kuingia katika kitu cha Mwenyezi Mungu. Yaani kadari aliyoipanga Mungu wetu lia, alivyokumba Mungu hivyo hivyo, shika hilo hilo. Amekuumba mweusi mweusi, shukuru alhamdulillah, kakupa weusi, kakupa Uislamu. So ngani weupe ukajipodoa ujichubue, chukua hiko hiko alichokupa Mungu. Amekupa Mwenyezi Mungu uwezo wako, unapata kwa siku 2000, kakukadiria hivyo, kuna kheri kwako, ridhika, lillahi alhamdu wal minna. Kuna mwingine hapati hiyo 2000, umepata 5000, shukuru. Unakula milo miwili kwa siku, shukuru, ndo Mungu amekupangilia hivyo. Kuna mwingine anakula mlo mmoja kwa siku. Uangalie wengine wapo mahospitalini wanakula kupitia nini? Wengine wanakula kupitia gesi, wengine wanapumua kupitia mirija, wengine wanakula kupitia mirija. Haya ndio mambo ya kuangalia. Yaani kile alichokupa Mungu ndio hiko hiko, shukuru. Ndio maana katika mambo ya ibada, katika mambo ya toa, usimwangalie aliyokuwa chini yako. Katika mambo ya ibada mtafute aliyekuwa juu anayekushinda kwa ibada. Huyu anaswali, huyu anaswali rakaa mbili za alfajiri, anaswali rakaa mbili kabla al-asri, anaswali rakaa mbili huyu baada al-maghribi. Shindana naye umshinde. Lakini katika mambo ya kidunia, mambo haya yetu ya kiulimwengu, mwangalie aliyokuwa chini, ili wewe usije ukaidharau neema ya Mungu, ukataka kwenda juu, ukapora, ukaiba, ukadhulumu. Afifuddin, mwanachuoni maarufu Imamu al-Yafi'i At-Tilmisani, katika wanazuoni wa miaka 609 Hijria, ilipotokea ile kadhia Baghdad, Iraq, lile tukio lililotokea Iraq, yeye alikuwa Masri, tukio ambalo kwamba wengi Waislamu, kutila alf alf min almuslimin, wengi waliuliwa katika Waislamu. Lile tukio ikachukuliwa masahafu wakaveshwa mbwa katika shingo zao ndani ya Baghdad. Sio hivyo, mengi na mengi na mengi yakafanyika, watoto wakauliwa na wengineo na mengineo yakafanywa. Yeye alichofanya akafanya nini? Akasema, kaifa fihim wa fihim al-atfal wa man la dhanba la. Inakuwaje Mungu anafanya mambo kama haya? Ndani kuna watoto, kuna wazee, kuna wanawake, kuna watu dhaifu, alafu inakuwaje watu wanaangamizwa hivi kimchezo mchezo? Mungu akaleta i'tirad. Kwa nini Mungu? Kwa nini? Kwa nini? Inakuwaje? Alipolala usiku usingizini, akamwona mtu mmoja anamletea kitabu. Faraa rajulan yutihi alkitaba fa akhadhahu fa idha fihi, alipoangalia kile kitabu akaona huu beti, da'il i'tirada fama alhukmu lak, da'il i'tirada fama al-amru lak, wala alhukmu tajri fil falak, wala tas'al llaha an fi'lihi faman khada lujjata bahrin halak. Fadai al-i'tirad, acha kupekua pekua mambo ya Mungu, acha. La yusalu amma yaf'al wa hum yusalun, Mungu haulizwi. Thawabu unazopata wewe ukiswali ni zako wewe, kwani unamnufaisha Mungu na thawabu zako? Thawabu zako wewe, anapata nini Mungu? Ukifanya maasi, mtu akifanya maasi, akifanya maovu, maovu yako mwenyewe, humnufaishi Mungu. Wewe mwenyewe utajijua na maovu yako. Madhara ya maasi hayamdhuru Mungu, ibada unayofanya toa haimdhuru Mungu. Na Mungu kama akitaka anao uwezo wa kusema wewe unafanya toa na kuadhibu, wewe unafanya maasi na kuingiza peponi, anao uwezo wa kufanya hivyo. Lakini kwa kuwa ni mwadilifu, ukifanya thawabu mfanya wema, basi ndio umbile lilivyo na tabia na kulipa wema. Kwani utamfanya nini akikufanyia hivyo? Kaambia dai la itiradhi, acha kuingilia katika kadari ya Mungu. Fama alhukmu lak, hii hukumu haikuhusu wewe. Wala alharakatu tajri fil falak, wala mambo yanayopita katika ulimwengu yaache, kwa sababu Mungu haulizwi. Wala tasalillaha an fi'lihi, usimuulize Mungu katika vitu vyake anavyofanya. Faman khadha lujjata bahrin halak, atakayeingia katika kina cha bahari hawezi kuogelea, ataangamia. Utatoka wewe katika mwenendo wako. Akaona yeye kumbe kadari ya Mwenyezi Mungu. Haya ni baadhi ya matukio yaliyotokea. Katika miongoni mwa mambo yaliyotokea siku ya Ashura, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewakirimu manabii wake, ni tukio la Mtume Nabii Yunus ala nabina wa alayhi afdalu salati wa tammu taslim, baada ya kuwa amekimbia katika kijiji chake kwa kufanya maovu yao. Walikuwa wanafanya mabaya watu wa Nabii Yunus, walikuwa wanafanya maovu, walikuwa na maasi Mungu, kila akiwapa dawa akiwalingania walikuwa hawakubali na wala hawaitaki dawa yake. Akatoka akaenda katika jahazi. Alipofika kwenye jahazi, lile jahazi lilikuwa lishajaa, lakini Nabii Yunus wanamjua kwamba huyu mcha Mungu. Walipomwona Nabii Yunus wakasema, hata kama limejaa tumchukueni, muingizeni huyu mcha Mungu, twendeni. Akaingia Nabii Yunus, ametaja Ibn Kathiri katika fasiri yake.
Alipoingia kwenye lile jahazi wakawa wanakwenda, kufika njiani bahari ikachafuka. Ilipochafuka bahari, wakati ule bahari ikichafuka, wanamchukua mtu wanamtumbukiza kwa wakati ule kama kafara, kwa wakati huo, kama tukio lilikuwa linafanyika katika zama za kijahilia. Wakapiga kura, jamani, bahari imechafuka, atumbukie mtu. Piga kura mara ya kwanza ikamwangukia Nabii Yunus. Rudia tena kura, Nabii Yunus. Haiwezekani huyu mtu mema Nabii Yunus tumtumbukize huyu. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Inna fika shumun, wewe una nuksi, inabidi hapa ujiachie mwenyewe. Nabii Yunus akatoka kwenye ile jahazi akatumbukia, akaingia katika batnul hut, katika tumbo la yule samaki, akammeza, akakaa ndani ya tumbo la samaki muda wa siku 40. Ndani ya tumbo la samaki muda wa siku 40, akinadi na akimwita Mola wake, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Ndio maneno aliyokuwa akiyasema. Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume Muhammad, fasbir li hukmi rabbik wala takun kasahibil huti idh nada wa huwa makdhum laula an tadarakahu ni'matun min rabbih lanubidha bil ara'i wa huwa madhmum fajtabahu rabbuhu faj'alahu min as-salihin. Huyu ndio Nabii Yunus, tukio lake. Alitoka kwa sababu ya kughadhibika na kukasirika, lakini Mungu anamwambia Mtume fasbir li hukmi rabbik. Fundisho anaambiwa Mtume na maneno kwetu sisi, vumilia maamuzi na hukumu ya Mola wako, wala takun ka sahibil huti, usiwe kama yule Yunus, yule aliyoingia katika tumbo la samaki. Idh nada, wakati alipomwita Mwenyezi Mungu Mola wake akiwa ndani ya tumbo la yule samaki, wa huwa makdhum ay mamluun ghaidhan wa ghamma, akiwa amejaa hasira na majonzi, anamwita Mungu akiwa ndani, akiwa amekasirika na majonzi ndani ya tumbo la samaki. Laula an tadarakahu ni'matun min rabbi, lau si kama Mwenyezi Mungu amemwonea huruma, lanubidha bil arai wa huwa madhmum, angetupwa nchi kavu akiwa na yeye mulamun ala martakab, akiwa amelaumiwa kwa jambo balo alilolifanya, lakini Mwenyezi Mungu alimuonea huruma, ni'matun min rabbi imemkuta. Mungu anamwambia Mtume fasbir, vumilia. Fundisho kwetu sisi, vumilia. Chochote kitakachokupata vumilia. Chochote kitakachokufikia vumilia. Inawezekana kuvumilia kwako kama maradhi, unaumwa, mtu anaumwa miaka miwili, miaka mitatu, miaka minne. Inawezekana kuna daraja wewe unataka ufike, Mungu kukufikisha kwake kwa ibada za sasa hivi wavivu, hayo maradhi ndio anataka kunyanyue, vumilia. Inawezekana kuna mtu anakuudhi, anakukera. Inawezekana katika familia yako, inawezekana katika jamaa zako wa karibu, pengine unamlipa, unampa mshahara, pengine unamlipia nyumba ya kodi, pengine unamsaidia, huyo huyo anakukera, vumilia. Inna li qarabatan asluhum wa yaqta'uni wa uhsinu ilayhim wa yusi'una ilayya wa ahlumu anhum wa yajhaluna alayya. Faqala sallallahu alayhi wasallam la in kunta kama qulta fakannama tusifuhum almalla wa la yazalu maka min Allahi dhahirun alayhim ma dumta ala dhalik. Yule mtu aliyokuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, nina ndugu yangu mimi, ndugu yangu huyu mimi ninamkirimu, ninampa, ninamsaidia, lakini yeye ananikata, ananitukana, ananisema, mimi mpole kwake, ananena mjinga, mimi namfanyia wema, yeye ananifanyia mabaya. Mtume akamwambia, ikiwa ni kweli unaosema la in kunta kama qulta, kama ni ukweli. Hajamwambia acha, hajamwambia nawe mlipizie, Kama la in kunta kama qulta fakannama tusifuhum almal, ikiwa ni kweli kama vile unachukua yale majivu ukichanganya na mchanga alafu ukisugua sufuria, sufuria inakuwa nyeupe. Ndio mfano wake. Kama wewe wao wanakufanyia mabaya, hayo mabaya wanakufanyia wewe, unawafanyia wema, basi wewe unapata thawabu. Yale mabaya wanayokufanyia wewe, wao wanachukua madhambi yako, usiache. Kumbe pengine hii kukuvumilia ndio Mwenyezi Mungu anamnyanyua ile, anamnyanyua daraja. Kwa hiyo inawezekana vitu unavifanya au unavipata, kule kuvumilia kwako ndiyo sababu ya kunyanyuliwa daraja, sio kwa sababu ya swala wala sio kwa sababu ya saumu. Siku ya Ashura katika miongoni mwa masiku matukufu, Mtume Nabii Yunus ndio siku ambayo kwamba ametolewa katika tumbo la samaki baada ya siku 40. Siku 40 akiwa anamuita Mwenyezi Mungu Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Na ndio maana 40 ikawa nasiri. Nabii Yunus katika tumbo la samaki siku 40. Mtume kapewa utume miaka 40. Baba yetu Adam baada ya miaka mingapi kakubaliwa toba? 40. Nabii Musa alipoenda kule kuzungumza na Mwenyezi Mungu miqati Rabbi siku ngapi? 40. Yani 40 40 40 mara 2, 40 mara 3, 40 mara 4, 40 mara 1, lakini ndani yake kuna siri. Ni adadu tam, ni idadi iliyotimia. Tukio jingine ambalo kwamba lililotokea na ndo la mwisho ni funga ya Ashura. Tumehimizwa sana hapa, tumetakiwa sana tujue funga ya Ashura. Ukifunga siku ya Ashura yukaffiru sanata almadhiya, Hii peke yake inatosha. Alipoulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye Sahihi Muslim, suila an saumi yaumi Ashura, kufunga siku ya Ashura, siku ya 10 katika mwezi wa Muharram, vipi hii fadhila zake? Mtume akawaambiaje maswahaba? Yukaffiru sanata almadiyata, inafuta madhambi ya mwaka uliopita. Madhambi yanayeyushwa, madhambi yanateketezwa. Tutaenda wapi sisi madhambi tufutiwe na nani? Yaani tuzunguke tutakapozunguka, lakini madhambi atakayetufutia ni Mungu. Yaani hakuna mtu wa kufanya madhambi yako yafutwe au madhambi yangu yafutwe, ni Mungu tu. Sasa madhambi siku ya Ashura yanafutwa. Je, mwaka ujao? Baadhi ya maulama wakasema, miongoni mwao Imamu Sanani akasema kwamba mwaka ujao vile vile Mwenyezi Mungu atakupa taufiki ya kukuhifadhi na madhambi. Mwenyezi Mungu atakupa taufiki. Yuwaffaq liadami al-ityani bidhambi. Imamu Sanani anasema atakupa taufiki, atakuhifadhi usifanye dhambi. Na kama akifanya dhambi mtu, wa in auqa dhanban yuwaffaqu lilityani bima yukaffiru. Na kama mtu akifanya dhambi mwaka ujao Mwenyezi Mungu atampa taufiki ya kwamba ile dhambi aifute. Ataleta toba, ataomba msamaha, dhambi itafutika. Hivi ndio walivyosema wanawazuoni, sio mwaka uliopita tu na mwaka ujao. Mtume akasema mwaka uliopita tu kwa maana ya kuchanganya na mwaka ujao, kwa alivyosema Imamu Sanani. Fadhila kama hizi, siku kama hii, sio ya kuzembea kwa Waislamu, sio siku ambayo kwamba mtu anaghafilika nayo, tena siku ambayo kwamba ya kujikurubisha kwa Mungu, sio kwa funga tu. Hata kama una uwezo kumkirimu jirani yako, kumsaidia mtu, kumpa sadaka mtu, kumtatulia mtu haja yake, kwenda kuwatembelea wagonjwa, kwenda kuwazuru wagonjwa, kumsaidia aliyokuwa mjane, aliyokuwa yatima. Yani ni siku ya kujiongeza kiibada, kitaa. Mwenyezi Mungu atupe taufiki kuifahamu hii siku. Mwenyezi Mungu atujalie katika wale ambao kwamba wamezinduka katika siku hii. Mwenyezi Mungu asitunyime fadhila zake na ukarimu wake ndani ya siku hii. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla amekuamrisheni mumswalie mtume wenu Mtume Muhammad. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad wa allahumma anna khalifat rasulillah sayyidina Bakr as-Siddiq wa sayyidina Umar ibn al-Khattab wa sayyidina Uthman ibn Affan wa sayyidina Ali ibn Abi Talib. اللهم بقية العشر الكرام وزواج نبيك المصطفى نبي حبيبك شفيع الإخلاص والصفا وعن الأنصار المهدين التابعين لهم بإحسان إلى يوم يبعثون. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا من خلقت جميع الأشياء وأمرك بين الكاف والنون. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر.